Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Wafanya biashara katika mtaa wa Mzimuni huko Kawe wamesema wanapata hasara ya bidhaa zao kushindwa kununuliwa na wateja kutokana na barabara kuwa na madimbu makubwa ya maji na matope. Wakiongea na Kurasa hii leo, wafanya biashara hao wamesema barabara ya Mzimuni kuelekea ofisi ya kata ya Kawe imeharibika vibaya na hivyo wateja kushindwa kupita kirahisi.
Madimbu ya maji yanaathiri biashara zetu kwa sababu kama hivi maji yamejaa, wateja wakati mwingine wanashindwa kufika kwenye biashara zetu kulingana kwa sababu panakuwa pachafu, pana matope na nini. Kwa mteja anaona hali ilivyo yani hairidhishi. Kwa hiyo anaamua tu kwenda maduka mengine ambayo yako mbali kidogo na eneo hili ambalo limeshachafuka, limekuwa na madimbu ya maji. Kwa hiyo anaona bora niende sehemu nyingine.
Kwa kifupi usafiri hapa inakuwa ni ngumu wateja kufika hapa. Vile vile watembeaji kwa miguu kama vile unavyoona hata watoto hao wanatoka shule inakuwa inaleta changamoto. Saa nyingine maji yanapitiliza mpaka yanaingia sokoni huku. Huo mtaro ukijaa, tumelalamika, tumejaribu kwenda hata kwa ofisi za serikali ya mtaa bila kupata solution yoyote ile.
Watu wanasumbuka kupita, na tumeomba karibia, tulikuja tukaomba serikalini hapo, tukaingia hapo tukaomba, jamani, naombeni mtusaidie barabara, maana imekuwa ni kero, maana imeanzia toka kule mpaka imekuja imezunguka mpaka hivi. Unaona watu ndio kama hivyo wanavyosumbuka na pita pita pembeni pembeni, barabara ni yani, tulikuwa naomba msaada, tusaidie, tuwekee hata kifusi, itakuwa hata vizuri, japo hata ika hata lami, watekee tu kifusi tu waitengeneze tuwe nzuri, basi itatusaidia.